Watano, Jeroboamu. Jeroboamu na yeye hakufanya vizuri. Wafalme wa Kwanza 13, Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 33 mpaka 34. Anayefuata Manase. Manase, Wafalme wa Pili 21 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wafalme wa Pili 21 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Manase akafuata njia za wazazi zilizo mbaya, hakumpendeza Mungu. Lakini wa mwisho andika mwana mpotevu. Wa mwisho wa saba andika mwana mpotevu. Luka 15 mstari wa 13. Mwana mpotevu naye akaishie kwenye maisha ya anasa na mambo mengine mengine. Lakini napomalizia nasema wewe mkumbuke muumba wako siku za ujana wako upate mema. Funika macho yako tuombe. Baba, asante kwa kipindi hiki cha kwanza. Tumejifunza habari za kukukumbuka wewe katika maisha yetu tungali vijana wadogo, maana huko mbeleni tunakokwenda sio kuzuri sana ikiwa hatutakukumbuka wewe. Lakini wabariki vijana hawa, wasaidie, uwavute karibu nawe katika jina la Yesu, amen. Asanteni, Mungu awabariki sana. Sasa tumeshajifunza, tumeona wako watu ambao walimkumbuka muumba wao, lakini miongoni mwa hao, hebu tujifunze habari za mtu mmoja tu anaitwa Danieli. Mtu mmoja tu kwa kipindi hiki anaitwa nani? Danieli. Sema pamoja nami, Danieli ainuliwa na Mungu. Sema tena, Danieli ainuliwa na Mungu. Unaweza ukaandika Danieli sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 49. Danieli sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 49. Ngoja nisome ile mistari ya mwisho. Danieli sura ya pili, tusome ile mistari ya mwisho katika Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili nisome ile mistari ya mwisho nianzie 46 mpaka 49. Danieli 2:46 mpaka 49 panasema, ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Naona huyu Danieli alikuwa amekubali kukataa kuabudu sanamu na Mungu akafanya maajabu pia. Na sasa unaona mfalme Nebukadneza anaanguka kifudifudi amsujudie Danieli. Ni kijana anasujudiwa na mfalme. Unaona? Tuko pamoja eh? Huyu kijana anasujudiwa na nani? Na mfalme Nebukadneza, kwa sababu ameona maajabu ambayo Mungu ameyafanya kupitia Danieli. Haikuishia hapo tu, akaamuru huyu mfalme, mstari huo huo wa 46, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na nini na uvumba. Anatoa amri, sio ombi, ni mfalme ameamua, toweni sadaka kwa ajili ya nani? Ya Danieli. Kwa nini? Ameona maajabu ambayo Mungu ameyatenda kupitia nani? Danieli. Tunaendelea mstari wa 47, tunaona Mstari wa 47 anasema mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Alikuwa ameota ndoto, wachawi na watu wengine wakashindwa kutafsiri. Danieli na wenzake wakaomba Mungu, siri ya mfalme ikafanyaje? Ikajulikana. Mfalme anaamua kumsujudia Danieli. Mfalme anaamua kutoa zawadi kwa Danieli. Mstari wa 48. Mstari wa 48, basi mfalme akamtukuza. Ndio nataka kusimamia hapa. Basi mfalme akamtukuza Danieli, kwa maneno mengine akamuinua Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraki na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Unaona Danieli alivyoinuliwa na Mungu. Alikataa mambo mabaya. Mfalme akaota ndoto alafu akaisahau. Akawaambia wenye hekima na wachawi katika nchi ile ya Babeli, niambieni ndoto ilikuwaje? Mimi nimeisahau. Mkisha niambia ndoto ilivyokuwa na mtafsiri maana yake. Umeota wewe ukasahau, utupe kazi sisi tukwambie uliotaje, alafu na tutafsiri. Mbona kazi kubwa? Akasema nitawachinja wote kama msipo tafsiri, msipo niambia niliotaje na mniambia maana, mnachinjwa wote. Utuchinje bure, utuonee bure, uote wewe ndoto, utupe kazi sisi. Danieli naye akamwambia na nyinyi mtachinjwa. Danieli akaomba Mungu, Mungu akamfunulia siri ya ile ndoto kwamba sanamu ni dhahabu. Inazungumzia habari ya ufalme wa Nebukadneza. Kifua fedha, Umedi na Uajemi. Tumbo hapa Uyunani. Miguu hapa ufalme wa Rumi. Falme zitafuatana. Mfalme alipoambiwa namna hiyo akaamua kusujudia. Akamtukuza Danieli, akamuinua Danieli. Nataka tuangalie mambo 10 yaliyopelekea huyu mtu ainuliwe. Tuangalie mambo mangapi jamani yaliyosababisha Danieli ainuliwe. Mpaka anainuliwa, mpaka anapewa zawadi nyingi sana, mpaka mfalme anaamuru toweni wote. Sio ombi, ni amri. Kitu gani kilisababisha Danieli ainuliwe? Tujifunze mambo mangapi jamani? Mambo 10 yaliyopelekea huyu mtu ainuliwe. Na mambo hayo na sisi tukiyafuata tunaweza tukainuliwa na sisi. Haya, kama unaandika namba moja, andika hivi: kwa nini Danieli aliinuliwa na Mungu? Kwa nini Danieli aliinuliwa na Mungu? Namba moja, andika Danieli alikataa mambo yasiyompendeza Mungu. Danieli alikataa mambo yasiyompendeza Mungu. Andika Danieli 1:8. Andika Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Mambo yasiyompendeza Mungu ni pamoja na chakula cha mfalme Kilipitishwa katika ibada ya kipagani. Hawa Danieli na wenzake, watu waliompendeza Mungu, wakatekwa wakapelekwa kwa mfalme. Mfalme akawa anaandaa chakula chake kinachopitishwa kwa mambo ya miungu ya kipagani kwenye nchi ile ya Babeli. Hawa wametoka nchi ya Kiebrania kule, wana Mungu wao. Sasa wamepelekwa nchi ya Babeli, yule mfalme ana miungu miungu yake, anakibariki kwa miungu miungu yake, alafu anawaletea watu kuleni, zimebarikiwa na miungu mingine mingine. Danieli akasema, wewe kiongozi wetu unayetupa chakula hiki, ninaomba sisi ututengenezee chakula kingine. Hiki chakula kinachotoka kwa mfalme sisi hapana. Wakaanza kula vyakula vingine ambavyo havijatokea huku kwa mfalme, maana vilikuwa vimepitishwa pitishwa kwa miungu ya kipagani. Akakataa. Pamoja na hayo, kile chakula walichokuwa nakula, hata kama machoni hakikuonekana bora sana, Mungu alikibariki, wakawa na afya nzuri kuwazidi waliokuwa nakula vile vyakula vilivyotoka kwa mfalme. Kwa hiyo namba moja, kwa nini alibarikiwa? Kwa nini aliinuliwa? Sema tena, alikataa mambo yasiyompendeza Mungu. Sema pamoja nami. Haya, Danieli 1:8 Biblia inasema aliazimu moyoni mwake hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Mfano wa watu wengine watatu ambao walikataa, andika Elisha. Elisha, Wafalme wa Pili 5:16, Wafalme wa Pili 5:16. Elisha na yeye alikataa malipo kwa uponyaji wa Naamani. Elisha alikataa malipo kwa uponyaji wa Naamani. Naamani akaponywa na Mungu kwa kuongozwa na Elisha. Nenda kaoge kwenye mto Yordani ujichovye mara 7. Alipopona Naamani akaamua kutoa sadaka. Sasa Elisha akaona hizi sadaka zinaweza zikaondoa utukufu kwa Mungu, nikajipatia utukufu mimi. Mimi sitaki hivyo, acha hizi sadaka nizikatae. Na pia Naamani asije akasema, unaona nimewalipa. Nimewalipa Bwana. Nimewalipa. Kwani nimepona bure? Nimewalipa. Akapenda Naamani ajue Naamani anapaswa kumtukuza nani? Mungu. Kama kuna chochote cha kutoa, basi Mungu ndio mwenye kustahili. Akakataa. Watatu, na yeye ambaye alikataa mambo ambayo sio mazuri, andika Ayubu. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9, alikataa ushauri mbaya toka mkewe. Sema pamoja nami, Ayubu alikataa ushauri mbaya toka mkewe. Akashauriwa, mkufuru Mungu ufe, unateseka na ugonjwa namna hii, majipu kuanzia kichwani mpaka miguuni, kufuru Mungu ufe. Lakini Ayubu alikataa ushauri wa mkewe. Kama ambavyo wewe watu wanaweza kukushauri. Unakaa hivi hivi tu, umekuwa mtu mkubwa, una miaka mingi tu. Haya. Wanne aliyekataa mabaya, andika Petro. Andika Petro, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 20. Matendo ya Mitume 8:20. Petro alikataa rushwa. Sema Petro alikataa rushwa. Watu wakamwendea, mtu mmoja akamwendea, akamwambia ni chukua fedha alafu unipe na mimi kile kipawa, nikiwawekewa mikono watu wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Petro akasema, wewe na pesa zako mpotelee mbali. Akakataa. Jambo la kufanya, sema pamoja nami, kataa mambo yasiyompendeza Mungu. Tuseme wote, kataa mambo yasiyompendeza Mungu. Nawaambia wajukuu zangu, Nawaambia,